Sasa personal experience yangu na Mheshimiwa Jack hapa ni kwamba sisi ndio viongozi wawili ambao tulibaki Homa Bay. Maana tulikuwa kwa hiyo sisi ndio tulikuwa mbele tukiingia Homa Bay, na gari yetu ile tulikuwa tunatumia ilidungwa mguu wa mbele wa left. Kuna mtu aliidunga. Gari ikaenda pumzi ikaisha kwa taya, ikakuwa flat taya. Tukasema hatusimami, wacha twende. Gari ilienda taya ikaisha, tukaenda na rim. Kafika mahali tukasema sasa hatuwezi kupita hapa tena. Luckily kulikuwa na some feeding center hapa nafikiri ya watoto wa ECD. Ilikuwa tuna building mbili na tangi la maji. So na ilikuwa na gate. Iko na wire, iko na fence mzuri. Imewekwa mesh wire mzuri kabisa, very strong. So tukaingia hapo chain link, tukaingia hapo ndani. Lakini nikamwambia mheshimiwa, hapa ndio kunakaa hapa. Hapa ni kama ya iko sawa sawa. Because tulikuwa barabara tu nao jamaa bado wanapita pita hapo. Hey, kabla tumalize hivi, jamaa ndio hao wamefika kwa gate. Na mapikipiki na marungu na mapanga, wanaambiwa watchman, fungua hapa, fungua, fungua, hii gari ni ya nani, fungua. So sikuwa na askari, tukarukia, we jumped over the fence. Tukarukia kwa fence, napanda hivi kwenda huko juu, alafu unaruka. Huyu mheshimiwa alianguka chini hata hakuamka. Tukajua sasa amemalizika.
Ni mbali.
Kutoka pale juu unaruka, maana hao jamaa ndio wameingia, wamebeba mapanga na wanakuja, and that place is lit. So hata wakati unaanguka hivyo kimbia, bado wanakuona tu. Unajua kama kulikuwa na mshale wangefanya nini, ama risasi wangetupiga. So pia akaamuka, tukakimbia naye tukaenda huko chini. Tukaenda tukaingia tu kwa giza, kwenda kule kichakani kule kwa ndio sisi tulikaa. Na tulikuwa na askari wetu, lakini hawakupiga, hawakusema mtu asipige, msipige hata risasi, msifanye nini. Tukaenda huko ndani. Magari yote imeenda, tumebaki peke yetu. Vile tulitoka huko mpaka tukapanda, tukatafuta taxi ikatupeleka mpaka Kisumu is a story for another.
Bwana we, mambo ilikuwa ni hatari sana pale Homa Bay. Huyo tu ni mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wameenda pale. Tutakuwa tunazidi kuweka hapa video zingine za waheshimiwa tofauti tofauti ili tu kuonyesha mambo ambayo waliweza pitia.